Msichana, uko kwenye mahusiano na huyu kaka, sio mume wako, lakini kila mwezi unapoingia kwenye siku zako ni lazima umjulishe, baby, niko period. Do you think ni kitu kizuri? Hicho sio kitu kizuri msichana. Naomba tu leo nikusaidie kitu. Damu zako za hedhi ni kitu cha thamani sana katika maisha yako. Ni priceless thing. Na ndio maana wengine wanazitumia hata kichawi, wanazitumia kimazingira, wanazitumia kiganga. Yaani damu zako za hedhi ni kitu cha thamani sana. Ndio maana zile siku zako za hedhi, kwa wasichana wanaojua, unaweza ukazitumia kwa kumanifest vitu unavyovitaka kwenye maisha na vikatokea. Sasa wewe unakaa tu unamwambia huyu mwanaume sio mume wako, baby niko period, baby niko period. Wengine mpaka wanakuja wanataka kuwatumia mkiwa period. Unajua kwa nini kuna baadhi ya wanaume wanawatumia mkiwa period? Wanachukua nguvu zenu, wanaenda kuzitumia. We unabaki hapo kila siku unateseka, kila siku unalalamika, mbona mimi mambo yangu hayaendi? Yaani huyu mwanaume ananitesa kweli, lakini sasa nitaenda wapi? Yaani unajikuta unamng'ang'ania mtu na hakuna anachokifanya katika maisha yako. Ni kwa sababu anakutumia ukiwa kwenye siku zako za hedhi. Siku zako za hedhi ni siku za kulinda. Siku zako za hedhi ni siku za kuheshimu. Siku zako za hedhi sio siku za matangazo. Unakaa unamtangazia mtu, hata mume wako halali. Huwezi kuwa tu unamwambia niko period, baby niko period. Utamwambia tu baby naumwa, kwa hiyo atajiongeza. Zile ni siku za wewe kufanya manifestation, ni siku nzuri. Unaweza ukamanifest kitu kikatokea. Wasichana, sitawaambia kila kitu. Usifikiri ni sifa. Yeah.